Dhulumu Wakenya wengine.
Maskwota katika Dithini kaunti ya Machakos sasa wanalilia haki huku wakiishi kwa hofu baada ya mabwenyenye kwa kile kinachodaiwa kuwa unyakuzi wa ardhi kuwakosesha amani na kuwafurusha na kujaribu kuuza ardhi yao kila mara.
Kutoka Ndithini Division, Masinga Sub County, sisi ni squatter. Kwa siku ya leo sisi tumefika kwa hii ofisi ya Haki Afrika kutetea haki zetu kama squatters wa Ndithini. Tumekuwa tukidhulumiwa kwa muda mrefu na kufikia hivi karibuni miaka 2 imepita, kuna watu wanne wameuliwa na wote ni 12, na hao watu wote wameuliwa kupitia ofisi za idara za serikali wakishirikiana na makatelo wenye wanatunyang'anya mashamba. Tumeumizwa na wengine wamepotea.
Wanadai kuwa kiwanja nambari 3565 na kile cha 3566 awali kilikuwa kikimilikiwa na mzungu kwa jina Saperiska na Edward Mtawalia, kisha kuachilia kwa serikali na baadaye kilikodishwa kwa Nashon Kanyi pamoja na Grace Kanyarati, kisha baadaye kuuzwa kwake Bwana Wachira Nderitu, John Mwaura, Stephen Kinyanjui na Amos Guti kinyume cha sheria.
Hiyo plot tunaongelea, naongelea plot number 3565, 3566, 3529, 3529 na 200 2005 ambazo hizo mashamba zimealoketiwa katika Masinga Sub County, Machakos County. Approximate za acres ni 200, 2000 acres 407.
We have got evidence of how police officers are hired by the chiefs, by the land grabbers, to maim, to disappear, to kill. And we are going to write a letter to the Internal Affairs Unit because we believe they have got the mandate, they have got the capability, they have got the capacity to deal with errant criminals in police uniform.
Mabwenyenye wanaoshutumiwa ni pamoja na Amos Nguti ambaye amechukua ekari 1038, John Mwaura Kinyanjui akinyakua ekari 511 ambazo anauza kwa sasa, na ardhi iliyosalia ikinyakuliwa na Bwana Wachira chini ya Nyali Beach Saikad Limited.
Wale watu wameuliwa kwa kuhusiana na hiyo issue ya shamba ni watu 14. Mi kama shahidi na nikiitwa nitatoa ushahidi. Wa kwanza alikuwa wakili mwenye alikuwa anatutetea, anaitwa Peter Mugera, alipigwa risasi na askari ambaye namjua anaitwa Douglas akiwa na naibu wa senior chief wa Masinga. Wa pili alianguka na roli ikiwa imebeba bolea ya hiyo kampuni inaitwa Nyali Beach Card Limited ya Wachira. Tulipojaribu kupigania haki za huyo mwanaume alikufa, maana aliacha bibi na watoto wanne. Nikatishiwa maisha yangu na nikapigwa na nikang'olewa meno nne na nikaandika statement ya DCI. Hiyo tajiri alipeleka pesa 300,000 Masinga, kapelekea DO mwenye alikuwa DC mwenye alikuwa anaitwa Joshua Gitonga Marete na OCPD na OCS. Kesi yangu niliweza kuipeleka mpaka Machakos kwa DCI, kwa mkubwa Command of Police Mr. Musimi, na nikatumwa Embu na wakaweza kukanyangia hiyo kesi.
Mimi ni mmoja, kama tarehe 16 nilikutwa kwangu nyumbani na polisi, nikabebwa nikapelekwa polisi na nikapigwa na nikawekwa cell juu ya hiyo shamba tu. Akiwa polisi waliletwa kwangu na cartel mmoja anaitwa Mwaura Kinyanjui. Na wakati niliuliza nimeshikiwa nini, nimeambiwa nimeshtakiwa malicious damage. Na nikiuliza nikawekwa ndani na nikapigwa. Hapo ndio nilishindwa, nikasema nitakuja mpaka huku niulize wale wanatetea watu watutetee juu. Hata nikienda kwa DC walinizungusha hivi, nikaenda kwa DCI wakanizungusha hivi. Sasa sina la kufanya, hata saa hii sikaangi kwa boma, maisha yangu iko hatarini.
Ardhi ambayo maskwota 4,000 wanadai wako hatarini ya kukipoteza kipande hicho, wakiongozwa na Bwana Boniface Musyoka Mutua. Februari 11 mwaka 2017 waliwasilisha ombi kwa kamati ya kitaifa ya ardhi kutoa hati miliki ambayo wakazi wa mashamba ya Kaseku na Drake walipaswa kupokea hati miliki ifikapo tarehe 30 Disemba mwaka 2014.
But we'll also be reaching out to the Minister for Land. It cannot be that the land, which is the core of production, which is the means, the key means of livelihood, Is actually taken away by four individuals and disfranchising the entire community.
Mi naomba serikali uweze kututetea, maana sisi matajiri wanapeana pesa, tunataka kunyang'anywa haki yetu na tunapiga tunaumizwa. Kama mimi nimekuwa mlemavu juu ya hiyo shamba, ushahidi wa ukweli, na niko na mabarua.
We must make a deliberate demand to the government of the day, because this government came into the office with the belief of defending and protecting the lives of the people at the bottom line. So our appeal to the president, how can it be that under your leadership, criminals, police, chiefs are actually used to take away the livelihoods of the citizens?
Hadi sasa ardhi hiyo ina hati miliki nne asilia za kizungu ambazo ni za Sir Periska Edward, Richford Drake na pamoja na Karimon. Kwa sasa ardhi ya shamba la Mure ekari 1044 imerejeshwa. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.